量，英勇杀敌寇，浴血助，势不可挡。地面突击方队以剑形编组动地而来。
E bana, leo kuna taarifa kuhusiana na viongozi wa China, Russia na North Korea wameonekana hadharani pamoja na kwa mara ya kwanza kabisa kama ishara ya mshikamano katika gwaride kubwa kabisa la kijeshi lililofanyika Beijing. Sasa Rais Xi Jinping alisema dunia inakabiliwa na uchaguzi kati ya amani na vita, wakati China ikionyesha hazina kubwa zaidi ya silaha zikiwemo makombora ya nyuklia yenye uwezo wa kufika duniani kote. Hii ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Maonyesho haya hayakuwa tu kumbukumbu ya mahali China ilipotoka na hatua iliyopiga, bali yalikuwa ni onyesho la mwelekeo wa taifa hilo. Xi Jinping amejitokeza kama kiongozi wa kimataifa aliye tayari kusimama pamoja na viongozi wawili waliowekewa vikwazo vingi zaidi duniani, Vladimir Putin na Kim Jong Un. Gwaride hilo lilikuwa onyesho lililopangwa kwa ustadi, likionyesha usahihi, nguvu na uzalendo. Maelfu ya wanajeshi walipita na vifaa vya kijeshi siku ya Jumatano, wakidhihirisha mpango wa kisasa kabisa wa kijeshi wa China. Sasa Rais Xi Jinping amemkaribisha Kim kwa kumshika mkono kwa muda mrefu, kisha akamgeukia Putin kwa salamu kabla viongozi hao watatu kutembea pamoja kuelekea kutazama gwaride. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi hao watatu kuonekana hadharani wakiwa pamoja, na kwa hakika walichagua wakati maalum. Baadaye pembezoni mwa tukio hilo, Putin na Kim walikutana, ambapo Putin alisifia Pyongyang kwa kupeleka wanajeshi kupigana nchini Ukraine. Putin na Kim waliungana na wageni mashuhuri wengine 24 waliokuwa wamealikwa kushiriki katika gwaride la Beijing. Viongozi wa zamani wa juu wa China pia walihudhuria na kusimama kwenye jukwaa, lakini alionekana kukosekana alikuwa rais wa zamani Hu Jintao. Rais wa South Korea Lee Jae-myung alipata mwaliko lakini halikataa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, ambaye alikutana na Rais Xi Jinping mapema wiki hii, pia hakuwepo. Miongoni mwa viongozi wa dunia waliokuwepo walikuwa ni rais wa Iran Masoud Pezeshkian, waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif, Luong Cuong kutoka Vietnam na Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Viongozi wengi wa mataifa magharibi walichagua kutoenda kwenye gwaride la China, yani Victory Day. Takriban watu 50,000 walihudhuria gwaride hilo mjini Beijing. Rais Xi Jinping alikagua maelfu ya wanajeshi kutoka matawi tofauti ya jeshi la China waliokuwa wamekusanyika. Miongoni mwa silaha mpya zilizoonyeshwa kulikuwa na silaha za laser robot aina ya Wolves na ndege kubwa za chini ya maji zenye uwezo wa nyuklia. Lakini pia China imeonyesha ndege zake za kivita za siri, yani stealth attack drones, zilizopata jina la Loyal Wingman, kwa kuwa zinaweza kuruka sambamba na ndege ya kivita inayoendeshwa na rubani kwa kusaidia kwenye mashambulizi. Baadaye wageni hao walialikwa kwenye karamu ya chakula katika ukumbi wa Great Hall of the People, ambapo walipatiwa chaguo la mvinyo mwekundu au mweupe wa Kichina. Rais Xi Jinping alinyanyua glasi na kusema haipaswi kurudi katika sheria ya msituni, ingawa kuzitaja moja kwa moja nchi za magharibi katika hotuba yake ya dakika 5. Xi aliongeza kwa kusema kuwa tunatumaini kwa dhati kwamba nchi zote zitajifunza kutokana na historia, kuthamini amani na kushirikiana ili kuunda mustakabali bora wa binadamu wote. Alihitimisha kwa kuinua glasi akisema common prosperity for all humankind, akiwa na maana kwamba ustawi wa pamoja kwa wanadamu wote. Baada ya hapo, Putin na Kim walifanya mazungumzo ya ana kwa ana huko Diaoyutai State Guest House. Wawili hao walijadili mchango wa North Korea katika vita Ukraine na kurejea makubaliano waliosaini Juni mwaka jana katika nchi hizo mbili. Inakadiriwa kuwa hadi wanajeshi 15,000 wa North Korea wamejiunga na wanajeshi wa Russia mstari wa mbele nchini Ukraine. Lakini kilichoonekana kuvuta zaidi macho ya dunia hakikuwa tu maonyesho ya silaha na wanajeshi, bali ni mkutano wa Xi, Kim na Putin, jambo ambalo lilimvuta hadi Donald Trump. Rais wa US ambaye hakuwepo alitumia jukwaa lake la mitandao ya kijamii kumshutumu Rais Xi Jinping kula njama dhidi ya US pamoja na Russia na North Korea. Alisema hivi: "Please give my warmest regards to Vladimir Putin and Kim Jong-un as you conspire against the United States of America," Trump aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii. Msemaji wa Kremlin Yuri Ushakov alikanusha madai yoyote ya njama dhidi ya US kulingana na vyombo vya habari vya serikali vya Russia. Ushakov alieleza maneno ya Trump kuwa ni ya mzaha na kusema kwamba Putin, Xi na Kim hatawafikirii njama yoyote dhidi ya Marekani na kwamba viongozi hao watatu wanafahamu nafasi ya Washington katika hali ya sasa ya kimataifa. Na haya ndio yalijiri katika maadhimisho haya basi ya miaka 80 ya ushindi huko China tangu vita vya pili vya dunia. Na hivi ndivyo basi gwaride na maonyesho ya kijeshi hapo nchini China yalivyokuwepo akishuhudiwa na marais hawa Vladimir Putin kutoka Urusi na